Basi sawa, wacha mimi ninyanyue mguu niende kumtafuta udogo.
Haya, poa, baadaye.
Ubaki salama, chichi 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 chichi.
Toka, natoka.
Haya mke wangu, ukae salama.
Haya.
Ndugu zanguni, usipokaa makini wote mtapotea, yaani mtakufa.
Jamani.
Nitamkuta. Naona imezunguka wake.
Oi, nikae hapa kwanza.
Gogota muda wote
Juu juu hapa, juu juu.
na bora hata nikamkuta maskini ya Mungu.
Yeah.
Nimechoka, kachoka kachoka. Hivi shemeji?
Huyo mwingine naye.
Salamu basi kwanza. Mbona wengine mama wengine. Kwa hiyo kuna mwenzangu alikuja hapa.
Bwana mshanchosha, mshanchosha.
Sawa, nisalimie basi. Za siku nyingi siseme.
Nzuri tu.
Mbona umechoka hivyo?
Wewe hakuhusu.
Ah, sasa nikwambiaje? Kwa hiyo nasimama hivi hivi mgeni hata kunipa.
Wewe na kushangaa unanisimamia hapo unataka unyonye damu?
Sawa, ngoja nikae. Ah. Kwa hiyo kwanza kaka yupo?
Katoka kaondoka huko kwa Ndanda, nikajua mmekutana.
Maana angekuwa baba naye sitaki ajue hichi kitu.
Wacha wewe. Kumbe mnamuogopa eh?
Ah, mna soko maana muogopa. Sasa unajua tena nanilio mabeberu wawili wa kazi moja.
Wacha. Nyie mnanionaga mimi tu. Si ndo maana yake?
Hamna. Hamna na shemeji, twende kwenye kii. Unaona? Sasa ipo hivi shemeji. Mimi naomba niulize kwanza. Yule mdogo wako yule tukutana naye pale siku ile. Yupo ndani? Pole pole ndio kubwa.
Tuongee kiutu uzima. Mdogo wangu hayupo.
Ndio unanichanganya, unanichanganya shemeji. Kwani ukiniambia ukweli kama yupo shemeji kuna tabu gani na wewe? Kaka.
Sasa shemeji, mimi nikutanie jamani. Mimi nakwambia ukweli, mdogo wangu hayupo. Au ulitaka nikudanganye shemeji?
Lakini sio mbaya bado akijaribika kitu. Akiwepo yeye kama upo wewe, kama akiwepo yeye ndio yale yale. Sasa labda kumuita dua. Sasa shemeji, mimi nisikufiche. Mimi hapo ninavyoona sasa hivi nipo serious, nimeamua kutafuta mtu nioe. Umeona? Shemeji, mimi mdogo wako nimetokea kumpenda. Umeona? Na hii haina haja ya kukuficha kwa sababu wewe ndo unamlea, na ndo unaishi naye. Umeona shemeji?
Kazi imeisha. Hivi kwani nyie mmewekea na dau? Labda pengine kusema atakayempata mshindi au inakuwaje? Mbona siwaelewi? Maana mna kazi ya kujaza mzaa mtu hapa, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Kuliko ni kwanza wenzetu.
Ujue kutoka huko kuingia huko kutoka huko isikutie mashaka. Kila mtu anakuja na jambo lake, labda wengine waliomba maji ya kunywa, wengine akaja kukupa hai kutokana na kiumbe, lakini mimi sasa nimekuja na heri ya mdogo wako. Au unaonaje hapo shemeji? Kuna ubaya?
Shemeji, nikwambie kitu. Simama kwanza.
Mimi nakukubali hapo shemeji. Nitakushangaa yani kuongea kote swaga zote nilizomwaga mpaka mtaani kwetu mimi unaniita Master Swaga. Afu na nisimame.
Simama. Mwenyewe nakupenda Yaani mwenyewe nakupenda kama nini, umenielewa eh?
Shemeji, yani nakupendea hapo.
Shemeji ulikuja na njia gani kwanza? Nataka niulize nijue.
Kuja. Nilikuja na njia maana ni shortcut.
Ulipita hii. Na ukiwa unaondoka unataka kuondoka na njia gani?
Na muda kuondoka bado nipo kwanza naongea naye.
Ndio.
Nitapita tu hapa kwa sababu hii shortcut.
Haya, sasa naomba uende haraka kabla ya shortcut haijawa long cut.
Kwa shemeji unanifukuza tena?
Out.
Eh?
Nenda.
Unanifukuza tena?
Nenda shemeji, bye.
Shemeji amekuwa wewe.
Yaani tena na wewe jina lako si Arifa, ukawapa wenzio taarifa. Sitaki kuwaona hapa nyumbani kwangu mnakuja kuja ovyo. Marufuku hiyo mwanzo na mwisho leo. Mnanichanganya mimi hapa nimelazwa nje, afu nyewe bado mnakuja kuja kuja kwangu tupumbavu.
Kwa
Na usikute hawa ndo wamelaza nje.
shemeji kwa mfano nikamleta. Ah.
Naomba uende haraka. Usinichanganye.
Kwa mfano shemeji nikamtuma labda mshenga.
Toka nenda. Usinichanganye. Toka.
Ah, unaenda shemeji.
Shachoka mimi hapa kwanza nimelazwa nje bado na nyinyi mnataka kunichanganya kunu. Au nyie ndo wachawi wenyewe? Shenzi.
Mwingine hivi unaweza kuta vichaa vya mimba. Wana wajawazito nasikiaga wewe mjamzito, anakuwa na tabia fulani, oh si tabia fulani anaweza ka usiku anamtuma mumewe embe sana anaweza usiku, si hivi na hivi maneno kibao. Inawezekana. Labda ndio hivi na nikataa hivi kwa.
Lakini Baba, ungejua lako neno kusema kwako nawe Baba atakasini kufanya. Atapotaka kusema kwamba Mungu, imani yako itamfanya mwanadamu atambue chochote kwako Yehova Baba. Naomba utujalie na kutuepusha na mambo mabaya yote. Uwajalie wale vijana wako wote walemavu, naomba uwasaidie, na waliotoka katika niliwe Baba, naomba tusaidie sisi wako Bwana.
Odi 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 odi.
Wewe ni Bwana. Karibu.
Bwana Ndanda. Shakaribia ndugu yangu. Toka natoka huko nasikia tu mambo ya neno linamwagika. Ni wewe?
Ni mimi.
Shakaribia.
Asante. Karibu bwana ndugu yangu.
Shakaribia ndugu yangu. Na uguni wako kwa kweli. Aisee.
Basi ngoja nichukue ndoo hapo.
Haina shida.
Hata cha kukalia baada kuzungumza.
Haina shida.
Karibu, karibu.
Nimeshakaribia. Aisee, pamebadilika.
Na kwa kweli
Hapa pamebadilika sana. Unajua ni muda mrefu, ni muda mrefu sana.
sana sana.
Alafu nilipokuwa natokea hivi, yaani nasikia tu wewe, nasikia tu neno linamwagika.
Ndio.
Ndugu yangu ana ugeni au vipi?
Ni mimi kiukweli sasa hivi ningependa tu nikujuze brother. Najua kwamba nimebadilika, nimeamua tu nirudi katika dini.
Yaani unajua nilivyokuwa nakuta ndugu yangu bana, watu kawaita wanamsomea labda neno. Unajua hata mambo yetu yale yaliingilia huku, tumetokea huku, mambo ni mengi.
Hamna bwana. Unajua
Aisee. Lakini yote ya yote mimi nimeingia jana.
ndio.
Nimeingia jana.
Usiku.
Sio usiku. Nimeingia tu mida jioni jioni, yani usiku nimelalia hapa hapa.
Sawa.
Nimelalia hapa hapa nyumbani.
Ndio. Karibu sana.
Asante. Kiu yangu yote natoka nyumbani huko nije kuonana na wewe. Na hata hii mali yenyewe kuweka mfukoni niliona mzigo, nikaona niishike.
Shindwa pepo. Ndugu yangu, kiukweli mimi huko sasa hivi sipo. Sipo kabisa, ni nimeamua tu nitoke nimrudie Mungu wangu, na kama unavyoona mimi bwana sasa hivi hayo mambo sio ya kupiga insho nimekaba hivi hivyo, hapana. Samahani lakini kama itakuwa ila hapana, kwa kweli sasa hivi nimeamua tu nibadilike.
Mbona sasa nilichokuwa nakifikiria tofauti na ninachokuja kukisikia? Yaani ushaachaga, sijaelewa.
Kwamba nikupe neno kwamba mimi sasa hivi mambo ya huko kama Yesu alivyosema, acheni watoto wote waje kwangu, na mimi nimeamua kurudi kwa Yesu.
Kweli nimeamini. Yaani utofauti unaopata kwako na tukio lilonipata mimi usiku wa jana, naona kweli mambo yamebadilika.
Mabadiliko gani? Ulipita ukakuta napiga maombi nini?
Sababu jana limenitokea tukio usiku ambalo mpaka sasa hivi nastaajabu ni nini kilichotokea. Bwana Ndanda, jana usiku nimelala vizuri na shemeji yako.
Naam.
Si unajua ni mjamzito? Nimelala na shemeji yako vizuri tu usiku, na hakika tumelala ndani.
Ndio.
Lakini cha kustaajabu, asubuhi na mapema najikuta nimelala pale chini, kuna ule mwembe mkubwa ule nje.
Ndio.
Niko mimi na shemeji yako tumelala nje.
Kiukweli Brother Sabi nikupe pole.
Nishapokea.
Kweli jambo lilokukuta si jambo dogo kiukweli.
Tumelala nje mimi na shemeji yako.
Nje
Nje kabisa, nashuka tumejifunika, nikajiuliza imekuwaje kuwaje mpaka mimi nilale nje na mke wangu.
Kwa macho ya binadamu utaliona limekaa sawa, ila kwa sisi sasa hivi wenye macho ya wanyama hilo halijakaa sawa. Lakini ningependa tu kukujuza, najua hata nikikwambia Brother Sabi hautanielewa,
Unamaanisha nini?
Kwamba kikulacho kinguoni.
Unamaanisha nini kuniambia kikulacho kinguoni mwako?
Usijali, utakuja utanielewa ipo siku endapo utakapokuwa umekaa chini na familia yako au umekaa chini mwenyewe tu, utakuja utanielewa na maanisha nini kwa hii methali ya leo, kinguoni mwako.
Kikulacho?
Kiukweli ndugu yangu, kaa tu ukifikiria hili swala, ipo siku utajua kwamba kikulacho kinguoni mwako.
Sasa mbona unazidi kunichanganya? Unanipa tena mafumbo. Unazidi kunichanganya hiyo Ndanda.
Kikulacho kinguoni mwako.
Kweli kweli kasoma. Basi bwana, Nguvu zote zimenyishia.
Usichoke.
Umenipa neno ambalo limekaa kichwani kwangu, ila imani wacha nikamtafute kijana wako mwenzako yule Bwana Arifa. Nikamtafute yule, naamini nitapata njia nzuri. Unajua mimi nimekaa sana huko migodini, sasa nimekuja kusijua watu vizuri, najua wale nikipatana nao, ila wewe umeniangusha. Ila kwa hili umenichanganya.
Karibu tena bwana.
Basi sawa, wacha kwa nirudi kwa mke wangu pale nikajipumzishe kwanza.
Haina shida.
Kikulacho?
Kingoni mwako.
Basi sawa, mimi natoka bwana.
Haya. Yule ndugu yangu atanikumbuka. Nimeamua nirudi tu huko kwenye dini. Huenda ukawa vile vitu nilivyokuwa nikiuzaga zamani, na mimi ndo mama uzauza ananikuta, ila yule ndugu yao yule baba katika mstari wa 6 ananena, imani yako inayofanya mwanadamu atambue kuwa bila Mungu huwezi kufanya kitu chochote.
I see. Yaani niliwakuta kwa Ndanda. Ndanda ananiambia kikulacho kinguoni mwako. Yale maneno je yamenichanganya sana. Dili nilienda kulifanya kwa Ndanda limebuma. Yale fumbo alonipa limenichanganya. Kikulacho kinguoni mwako. Fumbo nitalingamua vipi? Kanichanganya sana. Odi. Mke wangu. Oh, Chiku.
Shem vipi?
Safi, niambie.
Safi tu, uko poa?
Niko poa.
Tamu.
Marahaba. Naona msalani.
Naona ndo narudi.
Tunarudi bwana, natoka kwa Ndanda hii. Tunarudi.
Ah.
Dada yako yuko?
Muda amelala.
Basi sawa.
Haya sawa.
Haya. Kikulacho kinguoni mwako.
Kwa ujuzi huu bora nilivyovipata viatu vyangu. Ana 35 hela nizungushe hivi, nikasema kwa ujuzi niliokuwa nao hamna mtu mwenye uwezo wa kuvichukua viatu vyangu mimi. Yaani ni viatu vya pekee sana. Wameogopa, bora nilivyovipata.
Kwa ujuzi niliokuwa nao leo ndo siku yako ya mwisho. Mbea, kihelehele cha kutoa maneno kupeleka huku mara huku mara huku, sasa leo na ukome kutoa maneno kupeleka peleka sijui kwa shemeji sijui kwa dada, yani wewe mwanzo na mwisho. Sasa leo ndo mara yako ya mwisho.
Hapana. Please, please.
Mbona ghafla ghafla hivyo tunaharibiana mipango?
Kwa hiyo tunalibiana mipango, wakati sisi hatujakuleta huku kwa ajili ya kuwaonea watu. Tumekuleta huku kwa ajili ya hazina, lakini mpaka leo hii hujaleta hazina yoyote ile, alafu bado upo mitaani unaonea watu. Sisi hatujakuleta kwa ajili hiyo.
Sio kuwaonea. Wewe huoni kama wanaleta dharau?
Dharau umeletewa wewe, inahusiana vipi na hazina? Hazina ipo sehemu nyingine na dharau sehemu nyingine. Ungetuletea kwanza hazina, alafu ukaendelea na watu wako. Sasa nakwambiaje, usipotimiza kitu ambacho tumekuagiza kitakutokea kitu kibaya sana. Nimemaliza.
Shemeji Nonje. Shemu. Hawapo au? Mwamu. Shemu.
Karibu.
Ah, asante. Ah,
Kibangu.
Ha? Unajua bana, wakati nagonga na kusikia unaitika ndani, kumbe mawenge yangu huko nyuma yangu. Mtoto mzuri kama pesa. Mambo.
Poa mzima.
I'm good. How about you?
Sijui Kiingereza.
Shemeji ndani yupo huko?
Huyo mtu unayemuulizia ameenda hospitali na mume wake.
Hapo sawa sawa, tena afadhali nilivyokuwa sijamkuta kwenda hospitali na mumewe. Maana haya majambo nayotaka kukwambia hapa. Vitu vyangu. Unajua for alternative interior angle. Mimi bwana, ile kiukweli siku ile ulivyonitimua nilipagawa kidogo, maana nadhani nilikuwa sijazingatia kodi. Sasa leo nimepata vitu vyangu kutoka kwa Nurudini Kalulu, nikaona bora sasa nije sasa nitupe hizi focus, nitupe hivi vitu vyangu. Unajua leo nimekuja kujazia jazia nyama nyama, wenyewe wanaitaga bundling and skimming of finishing kwenye my body. Mimi neno langu ni lile lile tu, nakupenda na ninakupenda wewe, hujui nakupenda mie. Lakini nadhani hapo hauna romantic na mimi kwa kuwa siku ile nilikuja mikono mitupu, ndio maana ukanifurusha. Sasa leo nimekuja na kajizawadi nimekuletea kazawadi kidogo, nadhani ukikapokea katakusaidia sana.
Tena wewe.
Mimi
Wewe. Naona unanifuatilia sana. Sasa naona yani kama unavuka mipaka tena. Yaani mazoea kama anazidi hivi. Eh?
mimi
Alokuambia mimi nataka zawadi zako nani?
ungepokea kwanza zawadi yangu.
Sikiliza. Yaani iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani. Na popote utakaponiona. Yaani popote utakaponiona. Yaani naomba unipishie mbali. Sitaki mazoea na wewe. Na hizo zawadi zako mpelekee bibi yako nyumbani. Ehe, hiyo dawa ya mbu kampe bibi yako yule asokuwa na feni aiwashe. Tena na ukiendelea nitakufanya kitu kibaya. Nadhani utahadisia wenzio wote hapa mtaani. Sio, unanielewa? Ehe, haya fanya uende.
Nini hapo? Niende ndani?
Uingie ndani kwani huko ndio ulipotokea.
Kama niingie ndani, niingie tu.
Toka bwana kwetu, we vipi bwana? Hey, toka.
Huku
Toka.
kamepania.
Kuharibiana pozi tu.
Unaonekana kabisa. Nani? Dada, sorry. Samahani. Mambo.
Poa nzima.
Mimi mzima, si wewe.
Safi kupoa.
Mimi niko poa. Hivi si ndo mdogo wake nani, shemeji Nonje? Bila kuchelewa, nisichelewe sana. Maana chelewa chelewa unaweza kukuta mwana sio wako. Sasa Chiku, mimi leo naomba niongee yaliyokuwa moyoni mwangu. Maana sipendi kuzunguka zunguka kama watoto wadogo, si kimeenda hivi, kimeenda hivi, kimeenda hivi, naomba niongee. Bwana Chiku, mimi sikufichi. Tangu ile siku ya kwanza nilikutana na wewe, nilikuta wewe na dada Nonje, nilikuwa na wenzangu waliovuta bangi wasiokuwa na akili wale. Unaona? Nilikutana na wewe nilivyokuona tu pale kwa haraka haraka, yaani akili yangu ilihama kabisa. Unaona? Yaani nikajiuliza nini kimetokea katika akili yangu. Nikawaza wa kuituliza akili yangu ni wewe. Chiku, sikufichi. Chiku, mimi nimetoka kukupenda.
Na chengine Chiku, mimi ukinikubalia utaishi kwa raha, utaishi katika kijiji hiki. Mimi ndo, yani mimi ndo mtu wa kwanza kupata foa ya 30. Huwezi amini, form 4 mimi ndo wa kwanza kupata foa ya 30. Kwa hiyo utaenjoy, hata tukija kupata watoto watakuwa na akili kama baba yao. Alafu chengine ukinikataa utapata dhambi Chiku, mimi yatima.
Yatima. Ai, sawa.
Unakubali?
Nimekubali na mimi nakupenda.
Sema kia Mungu.
Nimekubali. Kwa sasa yani kabla sijaenda mbali nataka nikupe zawadi.
Zawadi.
Kwa fumba macho.
Una mapenzi ya kitanga. Nifume macho.
Unaweza ukanikisi?
Ndio kisi. Hamna shida.